Kutoka sekta binafsi kupitia forum hii, na wao pia wataishauri serikali namna nzuri ya kufikisha habari kwa njia zote, hasa wakati huu wa mabadiliko ya kidijitali. Itasaidia sana eneo hili kama litaratibiwa. Lakini ndugu wanahabari, pamoja na yote yaliyozungumzwa hapa, hebu tuone ni mara ngapi tumeonekana tukitoa taarifa zetu. Ni kwa sababu ya changamoto hizo hatutoi taarifa zetu? Na je, taasisi nyingine za kawaida mbona habari zao zinasikika? Nilikuwa nateta na Mheshimiwa Waziri hapa, tulitoa mfano mmoja. Huko nyuma shirika letu la umeme lilikuwa na afisa mahusiano, kila siku tulikuwa tunapata taarifa za TANESCO. Huko nyuma hata sasa tuna wanahabari ambao sekta zao zinasikika sana. Najua serikalini kimuondoa msemaji mkuu wa serikali, lakini kwenye sekta binafsi huko, kwenye michezo huko, wanahabari wao wanatoa habari za kila siku. Sasa tutatathmini, lakini nataka kuonyesha tu mfano wa namna ambavyo wenzetu wanafanikiwa sana katika kutoa taarifa zao. Haya, kwenye michezo kwa mfano, akina Ahmed Ally, msemaji wa Simba, kila siku tunamuona. Ali Kamwe, msemaji wa Yanga, kila siku tunamuona. Masau Bwire wa Ruvu Shooting naye pia kila siku tunamuona. Hata Kifaru wa Mtibwa kila siku tunamuona. Vipi sisi kusitokea hata mmoja? Ni kwamba wote kwenye mazingira mnafanya kazi imebana sana kiasi hicho cha kushindwa kutoa taarifa. Vikao vya maamuzi RCC mmezuiwa kuingia. Vikao vya maamuzi wilayani kwenye halmashauri DCC mmezuiwa. Vikao vya halmashauri mmezuia. Sasa mimi nimetamka hili ili mfanye tathmini. Najua mko hapa kwa siku 5, mtafanya mapitio, lakini pia mtafanya maboresho, lakini pia mtaweka mipango mipya ya namna ya kwenda kufanya kazi zenu. Niwaahidi tu kwamba serikali tutapokea ushauri wenu kwenye maeneo yote, na niwahakikishie kwa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ya kuboresha sekta ya mawasiliano na sekta ya habari, nyie mkiwa maafisa habari, tutapokea ushauri wenu na tutautekeleza, kwa sababu tunataka pia tupate mafanikio. Ndugu washiriki, wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitoe wito kwa upande wenu maafisa habari mawasiliano serikalini kuzingatia mada na elimu mtakayoipata kupitia kikao hiki. Aidha, endeleeni